Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Leo inshallah tunaanza mlango wa 40, babu al-islamu ma huwa wa bayanu khisalihi. An Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ahli Najd thairu ra'si nasma'u dawiya sawtihi wala nafqahu ma yaqulu hatta dana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa idha huwa yas'alu 'anil islami faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Alhadith. Hadithi tutakayoanza nayo leo darasa letu ni hadithi ya 61. An Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, kutoka kwa huyu sahaba anaitwa Talha bin Ubaidillah radhi za Allah ziwe yake, qala, alisema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja mwanamme, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akaja kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake, min ahli Najdin, miongoni mwa watu wa Najdi, watu kutoka Najdi. Thairu rasi, na huyo mtu alikuwa nywele yake hajaichana vizuri, nywele zake zimesimama simama hivi. Nasma'u dawiya sautihi, tunasikia heko ya sauti yake, yani sauti iko juu, kwa hivyo wanasikia sauti ikiwa imepanda juu, ile eko yake. Wala nafqahu ma yaqulu, lakini hatuelewi anachokisema. Hatta dana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi mpaka akamkurubia mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa idha huwa yasalu anil islami, pindi kumbe alikuwa yeye anaulizia kuhusu Uislamu ni nini. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume rehma na amani ziwe juu yake, khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Mtume akasema swala tano ambazo ni zinaswaliwa mchana na hata usiku. Faqala, akauliza huyo mwanaume, hal alayya ghairuhunna, je, nalazimika kuswali swala zingine ambazo ni si hizo? Qala, akasema mtume, la, hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ikiwa utaswali swala za sunna. Kwa hivyo mtume akamweleza kuhusu Uislamu ni mtu kuswali swala tano mchana na usiku. Kisha mtume akamwambia wasiyamu shahri Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Faqala, akasema huyo mwanamme, hala alayya ghairuhu, je, nalazimika kufunga saumu nyingine ambayo si hiyo saumu ya mwezi wa Ramadhani? Faqala, mtume akasema la illa an tatawwa, hamna saumu nyingine isipokuwa tu saumu ya sunna ikiwa utafunga. Wa dhakara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zaka, na kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia zaka. Faqala, akauliza akisema huyo mwanamme, hal alayya ghairuha, je, nalazimika kutoa zaka nyingine isiyokuwa hiyo? Qala la illa an tatawwa, tunakwambia hapana, isipokuwa ikiwa utatoa sadaka. Qala Anasema mpokezi wa hadithi ambaye ni Talha bin Ubaidillah, fa adbara rajulu, akageuka huyo mwanamme akiwa anaondoka, wa huwa yakulu, naye akawa katika hali ya kuwa anasema, wallahi, na hapa na Allah, la azidu ala hadha wala anqusu minhu, sizidishi zaidi ya nilivyoambiwa wala sipunguzi nilivyoambiwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, aflaha in sadaqa, amefaulu huyo mtu ikiwa amesema ukweli ya kuwa hatozidisha wala hatopunguza. Wa fi riwayatin qala, na katika riwaya nyingine akasema aflaha, Mtume akasema amefaulu, wa abihi in sadaqa. Na maneno haya ambayo Mtume anasema wa abihi ni maneno ambayo yalikuwa yamezoeleka katika Waarabu, ingawa siku hapa, lakini maneno ambayo walikuwa wakiyasema bila ya kukusudia maana yake ya kuwa ni kiapo. Kwa Mtume akasema au dakhala aljannata wa abihi in sadaqa, ama mtu huyo atakuwa ameingia peponi ikiwa atakuwa amesema ukweli. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuulizwa Uislamu ni nini, akabainisha matendo anayotakiwa Muislamu ayafanye, matendo ambayo ndio Uislamu. Kwa hiyo miongoni mwa faida za hadithi hii ni kuwa katika hadithi tukiona kwa makini, Mtume hakutaja hija. Mtume hakutaja hija, ingawa sisi tunajua kuwa katika nguzo za Kiislamu hija pia imo. Waqad ajaba al-Qadhi Iyadh wa ghayruhu bijawabin, na Qadhi Iyadh amejibu kwa nini Mtume hakutaja hija katika hadithi hii kwa majibu ambayo mulakhasuhu, ufupishi wake ni huu: laysa hadha biikhtilafin sadri min rasul bal huwa min tafawuti arruwat fi alhifdhi wadhabti faminhum man dhakarahu wa minhum man lam yadhkuruhu. Kwa hivyo anasema Qadhi Iyadh ya kuwa hii tofauti iliyotokea ya kuwa kuna baadhi ya riwaya za hadithi hii kumetajwa hija ndani na kuna baadhi ya riwaya ambazo kama hii ambayo tumesoma hapa haikutajwa hija ndani, ni tofauti ambayo imetokamana na wale wapokezi wa hadithi na wala si eti ni Mtume alisema hivyo. Kwa Mtume alipokuwa anaeleza alitaja hija, lakini kwa riwaya hii ambayo tumeisoma mpokezi wake ndio hakutaja hija ndani. Naam. Qauluhu, lakini kauli yake Mtume aflaha wa abihi in sadaqa, amefaulu. Kisha Mtume akasema wa abihi. Unaweza kadhani kuwa Mtume anaapa na babake kwa kudhania kuwa hii wau ni wau alqasam, kisha abihi ndio anaapia Mtume na babake, lakini laisa bilhalif, lakini si kiapo hichi. Lianahu law kana halifan, na ni kwa sababu lau kama ingekuwa ni kiapo, lakana alhalifu bighairi llah, ingekuwa ameapa nasi kwa Allah, jambo ambalo halifai na Mtume amelikataza. Mtume akasema la tahlifu bi abaikum. Mtume alimwambia Umar bin Khattab radhiallahu anhu hivyo ya kuwa msiape na baba zenyu. Faman kana halifan falyahlif billahi au liyaskut, yule ambaye anataka kuapa basi ni ape kwa jina la Allah ama la sivyo nyamaza, lakini si kuapa na jina ambalo si la Allah. Kwa hapa Mtume aliposema wa abihi si kiapo, wa inama huwa kalimatun jarat adatul arabi, isipokuwa ni maneno ambayo Waarabu waliyazoea kuyasema, an tudkhilaha fi kalamiha, Waarabu wakawa wamezoea kuingiza hayo maneno katika maneno yao, Ghaira qasidatin biha, lakini pasi na kuwa walikuwa wanakusudia haqiqat alhalif, uhakika wa kuapa. Kwa Mtume alikataza kuapa na asiyekuwa Allah, lakini sasa kule kukataza kwake inama warada fi man qasada haqiqat alhalif, Mtume alikataza kwa yule ambaye atakuwa amesema hivyo na akawa amekusudia kuapa. Kunaposema wa abi na kuwa umekusudia kuapa na babako, hiyo ndio haramu hiyo. Lakini ikiwa umesema bila ya kukusudia kuapa, hiyo si haramu. Lakini baadhi ya maulama nao wakasema haya maneno Mtume aliposema aflaha wa abihi in sadaka, wakasema kuwa Mtume yuhtamalu an yakuna hadha qabla nahi, ya kuwa inawezekana ikachukuliwa kuwa Mtume alisema haya maneno kabla ya Mtume kukataza kuwa mtu asiape na jina la asiyekuwa Allah. Wal awwalu asah, lakini kauli ya kwanza ndo kauli ambayo ni sahihi zaidi, kauli ambayo inasema ya kuwa haya maneno Waarabu waliyazoea tu kuyaingiza ndani ya maneno yao, lakini walikuwa hawakusudii kuapa. Hadithi hii yaonesha pia umuhimu wa swala tano, bali ndio hadithi ambayo maulama wametumia kuonesha ya kuwa swala ya Idi kwa wale wanaosema kuwa si lazima, wametumia hadithi hii kwa sababu kumetokea tofauti kati ya maulama kuhusu hukumu ya swala ya Idi. Je, swala ya Idi ni faradhi ama si faradhi? Na sababu ya kuwa ni faradhi ama si faradhi ni kwa sababu ya kuwa kuna hadithi ambayo Mtume anasema ya kuwa yule atakayeswali swala Idi, hiyo swala Idi inamtosheleza kutoswali swala ya Ijumaa ikiwa Idi imekutana na Ijumaa siku moja. Mtume anasema hivyo ya kuwa ikiwa hiyo siku ya Idi ndio siku ya Ijumaa, kwa hivyo na ukaswali Idi, unaruhusiwa kutoswali Ijumaa. Hasa Mtume aliposema hivyo ndio sababu ya maulama kuchukulia kwa kama ni hivyo itakuwa basi swala ya Idi ni lazima, kwa sababu haiwezekani swala ya Idi ikawa ni sunna alafu kisha iwe itakuwa ni badala ya swala ambayo ni Ijumaa ambayo ni lazima. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya wale waliosema kuwa swala ya Idi ni lazima walichukulia hapo. Lakini kuna wale wanaosema kuwa hapana, swala ya Idi si swala ya lazima, kwa ushahidi wa hadithi hii ya kuwa huyu sahaba alipouliza kuhusu swala ambazo ni za lazima, Mtume alimtajia tu swala tano, na kisha alipouliza kama kuna swala nyingine ambayo ni lazima mbali na hizo swala tano, Mtume akamwambia hapana. Na kisha kuhusu hiyo hadithi inayosema kuwa swala Idi inaweza fidia swala ya Ijumaa na usiswali, je, sasa itakuwaje? Wakajibu ya kuwa hapo haimaanishi ya kuwa yule aliyeswali Idi asiswali Ijumaa alafu pia asiswali ya dhuhuri alafu aendelee hivyo, bali inamaanisha kuwa hatoswali Ijumaa kwa jamaa, lakini adhuhuri ataiswali. Kwa hivyo ile faradhi, swala faradhi iko pale pale, lakini tu ni ile jamaa ndio ameruhusiwa kutohudhuria, lakini swala yenyewe hakuondolewa kuwa siswali. Na ndio kauli ya sawa ya kuwa ikiwa Idi imekutana na Ijumaa siku moja, yule atakayeswali Idi anaruhusiwa kutohudhuria swala ya jamaa Ijumaa, lakini asipohudhuria atalazimika kuswali swala ya adhuhuri. Hili ni jambo ambalo lipo si tu kwa yule atakayeswali Idi siku ambayo ni Ijumaa, bali lipo hata kwa wasiokuwa hao. Mfano kama wanawake. Wanawake si lazima kwa kuswali Ijumaa, lakini pamoja na kuwa si lazima kwa kuswali Ijumaa, lakini wanalazimika kuswali nini? Adhuhuri. Pia mtu ambaye mfano kama msafiri, msafiri si lazima kuswali kwake Ijumaa, lakini pamoja na kuwa Ijumaa haswali, lakini adhuhuri lazima iswali. Na hivyo hivyo pia Mtu ambaye ni mgonjwa si lazima kuhudhuria Ijumaa, lakini pamoja na kuwa si lazima kwake kuja Ijumaa, lakini adhuhuri ataiswali. Kwa hivyo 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 pia ndio kwa huyu ambaye ameswali Idi na kwa hivyo akaruhusiwa asiswali Ijumaa, ile faradhi ya kuhudhuria swala Ijumaa kaondolewa, huwa haina maana kwa sasa asiswali ya Ijumaa na pia dhuhuri asiswali, la, bali ataswali adhuhuri asipohudhuria Ijumaa. Kuna hadithi ambayo impokewa ya kuwa Abdullah ibn Zubair kuna wakati alipokuwa yeye ni khalifa alitoka, na ilikuwa siku hiyo ni Ijumaa na pia ni siku ya Idi, basi akachelewesha siku hiyo kuswali Idi mpaka ikafika karibia saa 5 hapo, saa 4 ndio akatoka. Alipotoka akafika katika musalla. Alipofika musalla akafanyaje? Akapanda mimbar. Kisha baadaye akafanyaje? Akashuka, alafu akaswali. Kisha baada ya kuswali, hadithi inasema, mpokezi hadithi anasema kuwa kisha hakuswali kabisa mpaka alasiri. Hakuswali kabisa mpaka nini? Alasiri. Sasa baadhi ya maulama wakatatizika ya kuwa itakuwaje kama kweli mnasema kuwa atakayekosa kuswali Ijumaa kwa kuwa ameswali Idi lazima swali dhuhuri, na mbona hadithi hii inasema kuwa huyo hakuswali chochote mpaka nini? Alasiri ndio akaswali, na ili hali ameswali nini? Idi peke yake. Lakini sasa maulama wakasema ya kuwa ukiangalia hadithi hiyo ambayo impokewa kwa Abdullah ibn Zubair, utapata kuwa ile kaifia ambayo imekuja kwenye hadithi ukiangalia kwa makini si kaifia ya kuswaliwa swala Idi. Kwa ina maana kuwa alichokifanya Abdullah bin Zubair aliacha kuswali Idi na badala yake akaswali Ijumaa. Na ni kwa sababu ya kuwa Ijumaa ndio huwa khatibu anapanda juu ya mimbar. Idi khatibu hapandi juu ya mimbar. Kwa hiyo ni alama ya kwanza ya kuwa alichokiswali ni Ijumaa wala si Idi. Pili, Ijumaa ndio khatibu hutangulia kuhutubu, kisha alafu ndio ashuke aswali. Idi khatibu hutangulia kuswali, kisha alafu sasa ndio ashuke afanyaje, kisha baadaye sasa ndio baada ya swala alafu ahutubu akiwa amesimama tu kawaida bila kupanda juu ya mimbar. Na kisha Ijumaa inaruhusiwa mtu kuiswali Ijumaa, inaruhusiwa mtu kuiswali Ijumaa hata kabla zawali. Imethibiti kwa baadhi ya hadithi ya kuwa kuna wakati masahaba walikuwa na swali swala ya Ijumaa na kisha wanarejea makwao, na hata nyumba hazijakuwa ama ukuta haujakuwa na kivuli. Haujakuwa na kivuli kumaanisha kuwa nini? Ani bado jua sasa ndio liko katikati, kivuli hakijatokeza huku wala huku, ani jua lijapinduka. Hiyo ni kuonesha ikiwa washamaliza kuswali na wanarejea nyumbani na bado kivuli hakijaonekana, ina maana kwamba swala hii waliswali kabla ya nini? Ya zawali. Kwa hivyo kwa jumla hiyo ndio hilo ndio jawabu ambalo laweza kujibiwa kwa wale wanaosema kuwa swala ya Idi ni lazima, kwa ushahidi wa kuwa eti atakayeswali basi haswali Ijumaa. Kwa tumepata kujua kuwa si eti haswali Ijumaa na kisha pia dhuhuri iswali, isipokuwa ataswali ya dhuhuri ikiwa hatoswali Ijumaa. Hadithi pia yaonesha kuhusu ulazima wa saumu na fadhila yake, na kwa kuwa ndio katika Uislamu, ani mtu hawezi akawa ni Muislamu na kisha asiswali na kisha Ramadhani ifike asifunge bila udhuru, na kisha asitoe zaka na ana uwezo wa kutoa zaka, itakuwa mtu huyo Uislamu wake una kasoro. Na kama kuna serikali ya Kiislamu, mtu huyo analazimishwa kuswali na hata kufanya ibada zingine hizo. Naam. Mlango wa 41, babu bunya alislamu ala khamsin, mlango ambao unaeleza kuhusu Uislamu umejengeka katika nguzo tano.
An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Kwa hivyo bunya alislamu ala khamsatin, yani khamsatu arkanin. Ya kwanza akasema ala an yuwahhada Allah. Ya kwanza ni Allah apwekeshe, Allah apwekeshe. Kwa hivyo kumpwekesha Allah ni nguzo ya kwanza ambayo ndio shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nguzo ya pili iqami sala, ni kusimamisha swala. Ya tatu wa itai zaka, ni kutoa zaka. Ya nne wasiyami Ramadhana, ni kufunga mwezi Ramadhani. Na tano wal haji, ni kuhiji. Qala rajulun, akasema sahaba mwanaume fulani, alhajju wasiyami Ramadhana? Qala la, siyami Ramadhana wal hajj. Huyo sahaba kauliza, je, ni hija ndio nguzo ya nne kisha baadaye ndio saumi Ramadhani? Qala, akasema hapana, siyami Ramadhani ni saumi Ramadhani, wal hijja wal hajj, kisha baadaye ndio hija ndio nguzo ya mwisho. Hakadha samituhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo nilivyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumaanisha kuwa katika taratibu za nguzo za Kiislamu ni kwanza saumu ya Ramadhani, ya nne, kisha baadaye ndio hija ndio ya mwisho. Katika hizi nguzo kuna nguzo tatu peke yake ndio nguzo ambazo ni lazima kwa Waislamu wote ambao wana sifa mbili, sifa ya kubalighi na sifa ya akili. Na nguzo zenyewe ni shahada mbili, kisha baadaye na swala tano, kisha na kufunga mwezi wa Ramadhani. Hizi ni nguzo ambazo ni lazima kwa Waislamu wote ambao wana sifa ya mukallafuna, na sifa ambayo inamaanisha mtu kubalighi na mtu kuwa na akili timamu. Ama kuhusu hizi nguzo mbili zilizobakia, nguzo ya zaka na nguzo ya hija, ni nguzo ambazo zimefungamanishwa na atakayeweza, na atakayeweza. Kuhusu zaka, uwezo wa zaka ni mambo mawili. Kwanza ni mtu awe amefikisha mali yake kiwango cha nisab, na kila mali ina nisabu yake, ina kiwango chake. Kwa kiwango cha dhahabu ni chake na fedha ni chake. Kisha kuna kiwango cha wanyama, ng'ombe ina kiwango chake, mbuzi na kondoo kiwango chake, na ngamia pia ina kiwango chake. Na kisha pia kuna kiwango cha mazao, mtu akivuna pia kuna kiwango chake. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu lazima afikishe hicho kiwango ambacho ndio nisabu. Baada ya kufikisha kiwango, kisha hiyo mali ipitiwe na mwaka, isipokuwa zaka ya mazao ndio huwa si mwaka, isipokuwa ni pale unapovuna. Kwa hivyo ikiwa tutavuna kwa mwaka mara mbili, kila unapovuna utoe. Nikiwa utavuna baada ya miaka miwili au mitatu, utatoa baada ya kuvuna, wala haisabii mwaka hapo. Kwa zaka ya mazao ni pale utakapovuna. Allah anasema wa atu haqahu yauma hasadihi. Ama zaka zingine mpaka zipitiwe na mwaka. Kwa hivyo ikiwa mtu ashakuwa na uwezo huo, ni lazima atoe bila ya kujali kwa huyo ambaye ana mali amebalighi ama hajabalighi, ana akili ama hana akili. Muhimu mali imefikia kiwango hicho na ishapitiwa na mwaka, basi inatolewa zaka. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ambayo imefungamanishwa na uwezo. Na nguzo ya pili pia ambayo imefungamanishwa na uwezo ni nguzo ya hija. Kwa katika zaka, kwa hadithi ya Muadh, Mtume alimwambia ya kuwa awaambie wale ahl kitab baada ya kukubali zile nguzo ambazo ni kabla yake, Mtume akawaambia kuwa kisha awaambie anna Allah iftarada alaihim az-zakata tukhadhu min aghniyaihim, kwa hiyo kuonesha kuwa zaka ni nguzo hasa kwa matajiri, faturaddu ila fuqaraihim. Na hivyo hivyo pia katika hija Allah alipokuwa anaizungumzia akasema liman istataa ilayhi sabila. Hija ni lazima, lakini kwa yule atakayeweza. Na uwezo wa hija Mtume alibainisha akasema kuwa ni vitu viwili, ni azad wa rahila, ni mtu kuwa na matumizi ambayo yanamtosha kutumia tangu aanze safari ya hija mpaka atakaporejea, na pamoja na familia yake atakavyoacha. Alafu warahila manake ni kipando. Zamani ilikuwa ni kipando, lakini sasa ni tikiti, ikiwa mtu labda anatoka mbali. Lakini kwa wale ambao wanatoka pale Maka itakuwa tu ule gharama za kutumia, alafu na itakuwa mtu kama ni kutembea na miguu anaweza katembea na miguu. Hiyo ni katika hija. Lakini pia hija kuna baadhi ya mambo mengine ambayo pia yanaingia katika uwezo. Mfano kama kwa mwanamke lazima awe ana mahram. Mwanamke awe na nini? Na mahram. Kwa mwanamke akiwa hana mahram afai kwenda hija, anatakiwa apate mahramu wake ambaye ataandamana naye. Kwa ina maana mwanamke akiwa ana uwezo wa kwenda hija, ampata tikiti yake inamtosha na mahitaji yake yanamtosha, lakini hakupata tikiti ya mahramu wake atakayempeleka, basi atakuwa bado hajalazimika kwenda hija huyo mwanamke. Kwa lazima apate tikiti yake na pia tikiti ya yule ambaye atakuwa ni mahramu wake. Ama la sivyo apate tikiti yake na kisha awe ana mahram ambaye pia mahram anataka kwenda, kwa hivyo andamane naye, hapo itakuwa sasa ndio sawa. Hizi nguzo ambazo tumetajiwa hapa ni nguzo ambazo si eti ndio Uislamu peke yake, bali hizi ni nguzo tu, kama vile tunavyoweza kupiga mfano kwa nyumba ya kuwa kuna nguzo kwenye nyumba, lakini si eti ukishaweka nguzo kwenye nyumba tayari nyumba ishakamilika, unaweza ukahamia kwa hiyo nyumba na ukaanza kuishi. Hapana. Ama unaweza ukaitwa kuwa katika wenye nyumba pia wewe uko ndani. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa nyumba mbali na nguzo, lakini tunajua kuwa pia kuna ukuta ambao unaunganisha nguzo na nguzo, na pia katika nyumba kuna madirisha na milango, na pia katika nyumba kuna paa, naelewa, sakafu. Alafu pia kuna vingi tu ambavyo ni mukamilati ya nyumba, ambavyo ni katika kukamilisha nyumba. Una kama maisha sasa, unapata kwa mtu anaweka stima ndani, anaweka maji ndani, naelewa, anaweka jiko ndani, ani vitu vingi tu ambavyo masofa ndani, mafanicha na vitu vingine hivyo kama vitanda, vyote hivyo vinaingia katika nyumba. Kwa hivyo si eti mtu akishakamilisha hizi nguzo tano basi ni akae kitako aseme nishamaliza Uislamu wote, hakuna kilichobakia. Hapana. Kwa hivyo lazima tuelewane ya kuwa hizi ni nguzo tu, lakini kuna mambo mengi ambayo bado Muislamu anahitajika ayafanye ambayo ndio yanakamilisha Uislamu. Na bali mambo hayo kuna mengine ambayo pia hayakutajwa hapa na ni ya lazima, na ni ya lazima pia mtu ayatekeleze. Kwa mfano kama hija imetajwa hapa ndiyo, lakini jihadi haikutajwa, na sisi tunajua kuwa jihadi pia ni katika mambo ambayo ni ya lazima na ni katika Uislamu pia. Jihadi ni katika Uislamu na ni katika mambo ambayo ni ya lazima. Na kisha pia miongoni mwa mambo ambayo pia tunaweza tukayasema kuwa ni ya lazima na hayakutajwa hapa ni tabia njema. Tabia njema ni katika mambo ambayo ni lazima kwa Muislamu kuwa nayo. Na miongoni mwa tabia njema mfano ni kama mtu kuwa na kuwafanyia wema wazazi wake.
Hiyo ni katika tabia njema. Kwa mtu anapofanyia wabaya wazazi wake anafanya makosa, na hiyo ni katika kinyume na Uislamu. Miongoni mwa mambo ambayo yanaingia katika tabia njema na ni lazima ni mtu kusema ukweli katika Uislamu huo. Kwa jumla tabia njema nyingi ni mambo ya lazima, ingawa kuna mengine ambayo ni ya sunna pia. Kwa hiyo kwa jumla ni vizuri Muislamu ajitahidi awe na Uislamu kamili, wala asiwe tu na mambo baadhi na akatosheka nayo na akaacha mengine ambayo ana uwezo wa kuyafanya. Mlango wa 42, ayul islami khairun, ni Uislamu upi ambao ni bora? An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna rajulan sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika kuna sahaba mwanaume aliuliza Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ayul islami khairun, ni Uislamu upi ambao ni bora? Qala, Mtume akasema, tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula, wa taqra'u salama, na kutoa salamu, ani kusalamia watu, na ile salamu ikawa ala man arafta, kwa unayemjua, wa man lam ta'rif, na hata usimjua. Kwa hivyo haya mambo mawili ni mambo ambayo pia ni katika uzuri wa Uislamu na ni bora Muislamu ayafanye. Kwa hivyo katika faida ambazo tunaweza kuzitaja katika hadithi hii, faida ya kwanza, anna it'ama at-ta'ami afdalu min i'ta'i an-nuqud, kumbe kupeana chakula ni bora hata kupeana pesa. Ndio sababu utapata ya kuwa hapa Mtume amezungumzia kuhusu Islam bora, hakutaja kuhusu kupeana pesa. Na si eti pesa zilikuwa zipo wakati huo, zilikuwa zipo, lakini Mtume akasema ni tut'imu ta'ama. Na tajua kuna hadithi pia inasema fataqu nara walau bishiqqi tamra, ikataja pia chakula tende. Naam. Na pia kuna hadithi ambayo Mtume alisema alipokuja Madina, akataja mambo mengi. Katika hayo mambo akasema pia mlishani chakula. Kisha mwisho wa hadithi akasemaje? Tadkhulu jannata bisalam, anaingia peponi kwa salama. Baada ya kutaja katika mambo ambayo ameyataja ni kulishana chakula, ni kupeana chakula. Kwa vile ni jambo ambalo linaonyesha kuwa lina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu, na huu ndio ukweli. Ni kama kuna vitu ambavyo ni vitu vya kimsingi katika maisha ya mwanadamu ni chakula. Hakuna vile mwanadamu anaweza kaishi bila kula, lakini mwanadamu anaweza kaishi bila pesa. Mwanadamu anaweza kaishi bila pesa, tena maisha yakaenda sawa tu. Bali sitojua ya kuwa hata watu wa zamani walikuwa mara nyingi hawatumii pesa. Hizi pesa zimeanza kutumika kwa sana sahihi, lakini zamani ilikuwa pesa zitumiki sana. Unaweza kupata mtu hata ameketi mwaka mzima na aje kushika pesa, isipokuwa tu ni kuwa akitaka kitu kama chakula fulani, yeye ametamani kuwa labda anataka kula ndizi, yeye anaenda shambani kwake anachukua mhogo, alafu anaenda sokoni, alafu anabadilishana na yule mwenye ndizi. Walikuwa wanaishi maisha hayo. Labda mtu ni mgonjwa, daktari akija akikutibu humpi pesa, isipokuwa unamlipa labda nini, unaweza ukaenda ukamtolea nini, labda mkungu wa ndizi ukampa, ukamwambia nini, hayo ndio malipo yako. Ama hata ukampa nini, mfano ukamchukulia kitu kama kuku ama mbuzi ukampa, yategemea na ule ugonjwa. Kama ni mkubwa zaidi unaweza ukampa ng'ombe, ukamwambia ndio malipo yake. Naelewa? Kwa hivyo ilikuwa inaenda hivyo. Na hili ni jambo ambalo nyinyi mweza mkashangaa vipi, lakini hata kuna mmoja katika mashehe washe kuamua maisha hayo na wakaishi, na aliishi karibia zaidi ya miaka 10 bila kushika pesa kwa mkono wake. Alikuwa akiitwa Sheikh Aziz Rimu kutoka hapa Ukunda, si mbali hivyo. Yeye ni katika mashekha ambao ana historia, na yeye ni katika watu ambao ndio nataja sahihi kisa chake kuhusu pesa, ya kuwa alikuja akaamua kuwa hataki kushika pesa ya kafiri.
Kwa sababu alisema kuwa hii pesa Kenya ina picha Moi na Moi ni kafiri. Kwa maana yake hataki kabisa kushika kafiri. Sasa itakuwaje? Akaamua hivyo ya kuwa hatoshika. Sasa yeye akawa na msikiti, ule msikiti akafukuza watu wote akabakia peke yake. Na kisha baadaye pembezoni mwa msikiti kuna shamba, akalima kabisa vitu vingi. Kwa kuna ndizi, kuna paipai, kuna miogo, kuna mahindi, kuna maragwe, kuna vitu tele. Na pia akawa anafuga wanyama nini, kuku. Sasa ilikuwa yeye akihitajia chochote dukani, yeye anachokifanya anaenda na kitu ambacho anajua kuwa kinakaribiana na gharama ya kila anachokitaka. Kwa hiyo anahitaji chumvi, anaweza akachukua mfano kama paipai akapeleka dukani pale, kisha baadaye akapewa chumvi akarejea na anamwachia paipai. Ama na akitaka kitu zaidi labda kama sukari, anaweza akachukua mfano kama kuku akapeleka na akapewa nini, hata kama ni kilo 3 ama 5 za sukari akarejea nazo, kutegemea na nini gharama ya kuku na hiyo sukari yenyewe. Na hivyo akaishi tu mpaka mwishowe nini akafariki katika maisha ya bila kushika pesa, na alisurvive. Kwa hivyo kuonesha kuwa si lazima mtu ashike pesa ndio aishi. Ingawa lakini pesa yenyewe pia ina fitna, yani ukiweka tu mfukoni hivi unasikia ni kama moyo umetulia. Na ikiwa umekauka kabisa huna kitu, hata kama umeshiba, lakini nasikia ni mbona, lakini ni kama bado yani kuna wasiwasi nayo, ni kama sijakamilika. Naelewa? Yani iko hivyo tu. Yani wenyewe wanasema kuwa pesa mkononi raha moyoni. Lakini ni mazoea tu, ni mazoea. Lakini mtu akijizoesha pia kuwa sijali na mambo pesa, utaishi tu na raha yako na furaha na kina shida. Lakini ukitaka kujua pesa zina athari mbaya katika mtu aliyezoea, ni mtu aliyezoea kuwa na pesa kisha akose pesa, na au anahitajia kupata hizo pesa lakini zimekuwa ni ngumu kuzipata. Sasa vile huwa anachanganyikiwa, alafu sasa umletee tena matatizo mengine, unaweza ukapata kuwa na hasira za haraka sana. Ana hasira za nini? Za haraka. Kwa sababu gani? Tu kwa sababu ya kukosa pesa. Na kumbe si muhimu. Kwa hivyo si lazima mtu kuwa na pesa wala kupeana pesa, lakini chakula ni muhimu, na kisha ukipeana itakuwa ni bora zaidi kuliko kupeana pesa kama ilivyokuja kwenye hadithi, wallahu aalam. Pia katika hadithi kumetajwa fadhila ya salamu ala kuli ahad, ani fadhila ya kutolea salamu kila mtu, sawa sawa umjue ama usimjue. Hapa kumjua ama kumtumjua, ani ni kuwa mna uhusiano naye ama hamna uhusiano. Kwa hiyo kumaanisha kuwa maadamu ushaelewa kuwa huyu ni Muislamu mwenzako, basi ni kumtolea salamu. Kuna maneno ambayo maulama wameeleza tofauti yake, na maneno yenyewe ni kuwa kuna baadhi ya hadithi ambazo zimekuja kuwa mtume aliulizwa ya kuwa ayul islami afdal, na hii hadithi nayo imekuja kuwa mtume aliulizwa ayul islami khairun, na haya maneno mawili yana maana moja, khairun na afdal ina maana ile ile moja, lakini sasa tofauti wakasema kuwa majaa fi khairun, ile hadithi ambayo kama hii ambayo mtume aliulizwa kuwa ayul islami khairun, dhukira umurun mustahabbun, mtume alitaja maneno ambayo ni sunna kuyafanya. Wama dhukira fihi ayul islami afdal, lakini katika ile hadithi ambayo mtume aliulizwa ya kuwa ayul islam afdal, dhukira fihi alwajibat, mtume alitaja ndani yake nini? Mambo ya lazima. Kwa hiyo ni kuonesha ya kuwa yale mambo ya lazima ambayo yametajwa katika hadithi ambayo mtume alisema kuwa ndio Uislamu bora afdal, akatumia lafzi hiyo, ni kuonesha kuwa licha kuwa huo ndio Uislamu bora, lakini Uislamu hautokamilika mpaka uyafanye pia haya mengine ambayo pia ni ya sunna. Naam. Mlango wa 43.
Alislamu yahdimu ma qablahu walhajju walhijratu. Uislamu unabomoa, kwa maana ya kuwa unafuta yale madhambi yaliyokuwa kabla Uislamu, na hivyo hivyo pia hija ufanya, na pia hivyo hivyo hijra pia ufanya, kuhama mtu kutoka katika mji wa makafiri kwenda katika mji wa Kiislamu. Kwa haya mambo matatu huwa yanafuta yale madhambi yaliyokuwa kabla ya mtu kufanya hayo mambo. An Ibni Shumasa al-Mahri qala hadarna Amr ibn al-As wa huwa fi siyaqati al-maut. Anasema kuwa walihudhuria Amr bin As alipokuwa katika ile hali ya kifo mwisho mwisho wa uhai wake, katika nini, sakaratul maut. Fabaka tawilan, akalia sana. Wa hawala wajhahu ila aljidari, kisha akageuza uso wake akaelekea ukutani. Fajala ibnuhu yaqulu, akaanza mtoto wake kusema, ya abata, e babangu, ama basharaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha, hivi babangu si mtume alikubashiria hichi kitu? Ama basharaka Rasulu sallallahu alaihi wasallam bikadha, hivi mtume alikubashiria kitu hichi? Qala fa aqbala biwajhihi, mpokezi wa hadithi anasema kisha akageuka kwa uso wake. Faqala, akasema, inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hakika kitu bora zaidi ambacho tunakiandaa ya kuwa kitakuwa ndio msaada wetu mkubwa na tegemeo letu kubwa ni shahada, ani tauhid, imani, aqida ya sawa. Hiyo ndio ani ile ndio tegemeo kubwa ambalo tunalo. Inni kuntu, akasema kama mimi nilikuwa ala atbaqin thalathin, mimi nilikuwa katika hali tatu. Ani Amru anasema kuwa mimi nilipitia katika hali ngumu tatu. Laqad ra'aytuni wama ahadun ashadda bughdan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minni, hakika mimi ulikuwa unaweza ukaniona kwa kipindi fulani, wama ahadun, nilikuwa hakuna yeyote, ashadda bughdhan, ambaye ninamchukia zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa kwangu mimi anachukiza zaidi kuliko Mtume. Wala ahabba ilayya an akuna qad istamkantu minhu fa aqtuluhu, wala hakuna mtu ambaye nilikuwa napenda zaidi laiti kama ningeweza kupata umakinifu na uwezo ili nimuue kabisa. Falau mutu ala tilka alhali lakuntu min ahli an-nar. Akasema Amri ya kuwa nakumbuka hivyo, kwa hakika lau kama ningekufa katika hali hiyo niliyokuwa nayo ningekuwa katika watu wa motoni. Falamma ja'ala Allahu al-islama fi qalbi, lakini alipoweka Allah na kujalia Allah Uislamu katika moyo wangu, ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqultu, nilimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nikasema, ubsut yaminaka, ani nyoosha mkono wako wa kulia, ubsut yaminaka fal ubayi'aka, ani ili niweze kukupa bai'a. Huyo Amr anamwambia Mtume, fabasata yaminahu, Mtume akakunjua mkono wake wa kulia. Qala, anasema Amru, faqababtu yadi, mimi nikakunja mkono wangu, nikawa tena simpi bai'a. Qala, Mtume akasema, malaka ya Amru, una nini wewe Amru, kwa nini hunipi bai'a na umesema ninyoshe mkono unipe bai'a? Qala, anasema Amru, qultu, nikasema, aradtu an ashtarita, Mimi nataka kuweka masharti. Qala tashtaritu bimadha, unaweka sharti kwa lipi? Qultu, Amru akasema, nikasema ay yughfara li, ya kuwa ili nikupe bai'a ni kwa sharti nisamehewe, kwa sababu najijua mimi madhambi na makosa mengi ambayo nilikuwa nikiyafanya kabla ya nini kuamua kuslimu. Qala, Mtume akasema, ama alimta ya Amrun, hivi haujajua ewe Amru, anna alislama, ya kuwa kwa hakika Uislamu yahdimu ma kana qablahu, unafuta yote yaliyokuwa kabla yake. Wa anna alhijrata tahdimu ma kana qablahu, na kwa hakika hijra pia hufuta yote yaliyokuwa kabla yake. Wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, na kwa hakika hija pia hufuta yote yaliyokuwa kabla yake. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kisha hakuwa yeyote anapendeza zaidi kwangu mimi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusilimu kwangu. Wala ajalla fi aini minhu, wala ni mtukufu zaidi kwenye macho yangu kuliko Mtume, hakuna yote aliyekuwa anafika kiwango hicho. Wama kuntu atiqu, na wala mimi nilikuwa siwezi, an amlaa ainayya minhu, kumwangalia Mtume na macho yote, ijlalan lahu, na yote ni kwa ajili ya kumadhimisha na kumtukuza. Wala usuiltu, na lau kama ningeulizwa, an asifahu, nimsifu Mtume, ma ataqtu, singeliweza, kwa sababu ya kuwa nilikuwa siwezi kumwangalia Mtume kikamilifu kwa ajili ya kule kumheshimu na kumtukuza. Lianni lam akun amla'u ainayya minhu, kwa sababu ya kuwa mimi nilikuwa simwangalii kwa macho yangu yote kikamilifu. Walau mutu ala tilka alhali, lau kama mimi ningekufa katika hali hiyo, la rajautu an akuna min ahli janna, ningetarajia kuwa katika watu wa peponi, kwa sababu ninajihisi ya kuwa kweli katika hali hiyo nilikuwa katika hali nzuri zaidi ya kumpenda Mtume kiasi hicho, na bila shaka yote hiyo ni imani. Hiyo ni hali ya pili ambayo anaikumbuka. Thumma anataja sasa hali ya tatu, anasema kisha walina ashiaan, tukatawazwa mambo fulani tuwe tunayasimamia, tuwe viongozi. Ma adri ma hali fiha, sijui hali yangu katika mambo hayo na katika utawala huo na uongozi huo. Faidha ana mutu, ikiwa mimi nitakufa, fala tashabni naihatun, kwa hivyo nikifa natoa wasia ya kuwa mtu yeyote anaelia kwa sauti ya juu asinifate, asifate jana zangu. Wala narun, wala moto, yeyote ambaye mbeba moto asinifate na moto. Faidha dafantumuni, na ikiwa mshanizika, fa sunnu alayya aturaba sannan, nimwagieni mchanga kabisa. Thumma aqimu haula qabri, kisha mbakie kabrini kwangu, qadra ma tunharu jazurun, kiwango cha kuchinjwa ngamia muda huo. Wayuksamu lahmuha, na nyama yake igawanywe, mbakie kwa kipindi hicho. Hata astani sabikum, ili niweze kuliwazika na nyinyi. Wa andhura, na niangalie, madha uraji'u bihi rusula rabbi, ni yapi ambayo nitawajibu wale mitume wa Mola wangu, ani malaika. Katika ule muda wa kubakia pale kabrini, bila shaka wanabakia ikiwa namuombea, bila shaka dua ambazo Mtume ametufundisha tumuombee maiti baada ya kumzika. Kwa hivyo Amr bin As akaeleza hali tatu ambazo ashie kuzipitia, hali ambazo kwa hakika akizikumbuka ni hali moja tu ndio inampa matumaini, lakini hali mbili za mfanya mpaka aingiwe na wasiwasi. Hali ya kwanza ambayo ilikuwa ni kabla kusilimu kwake, kisha hali nyingine ambayo inampa wasiwasi ni baada ya kupata uongozi na mamlaka, ya kuwa sasa katika kuongoza watu hauwezi ukajijua ya kuwa je, niliongoza watu vizuri kwa hivyo nimesalimika, ama nina maswali ambayo nitashindwa kuyajibu mbele ya Allah na yaniangamize. Wallahu aalam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.